Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wale waliomwamini mtume na wakamtia nguvu na wakasimama kumnusuru. Leo mtume hayuko, masahaba waliweka migongo yao siku ya Uhud ili vyembe viwapate kwenye migongo yao, mtume asalimika. Leo hayuko. Jamani, twashindwa kuinusuru sunna leo, ya kwamba mtu aone ya kwamba mimi nikiweka sunna, nikifundisha hii ndio sunna, watu watakasirika, watu watagawanyika. Hivi jamaa, imefika hadi Muislam atoa kauli ya kwamba tukikanya bid'a na tukieleza sunna tutakuwa tagawanya watu. Je, hiyo ndio imani ya Uislamu? Ikiwa sisi Waislamu mali, watoto, majumba, ulimwengu tutauweka mbele kuliko Allah na mtume wake, basi fatarabbasu, ngojeeni adhabu ambayo itakaowashukia. Hii ni kuonyesha jambo hili ni la wajibu, lakini subhanallah, leo sisi hatujui uwajibu, hatumjui mtume mpaka mtume atukanwe. Tuko wapi na mafundisho? Angalia mitihani ambayo tulionayo. Mtu kuweka sunna ya lihya ya ndevu akawa yeye yuogopa kwa sababu nyumbani atatukanwa. Mtu kujiweka katika haia ya sunna ya kwamba yeye aogopa asiwe akatezewa shere. Ya subhanallah, je, wewe una ghera kweli ya Uislamu? Wewe unasema tutokeni tufanyeni kadhaa, mtume ametukanwa, wewe wamfuata mtume, wewe uko wapi na mafundisho? Lau kama watu wallahi washikamana kikweli na kitabu na sunna na mwenendo wa mtume, wao wangelia laiti. Lakini watuona majumba yetu yakoje, wewe mwenyewe ukoje, madhari yako ikoje? Hii ndiyo hatari ambayo leo tulio nao sisi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.